Kesi namba 12 ya uhujumu uchumi ya mwaka 2019 iliyomhusu Majaliwa Michael miaka 35 ambayo alikutwa na silaha mbili aina ya bastola na risasi moja inayotumiwa na bunduki aina ya shotgun imeendelea kutajwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kiteto. Upande wa mashtaka umewasilisha vielelezo vitatu vilivyopokelewa na hakimu mkazi wa mahakama ya wilaya Kiteto Mosi Sasi bila pingamizi. Vielelezo vilivyopokelewa mahakamani hapo ni bastola mbili zilizotengenezwa kienyeji na risasi moja yenye uwezo wa kutumiwa na bastola aina ya shotgun pamoja na hati moja ya upekuzi ambayo imesainiwa na mtuhumiwa. Shahidi upande wa mashtaka ASP Yahaya Shaban akiongozwa na mwendesha mashtaka wa serikali na mkaguzi msaidizi Wilfred Molel alieleza kuwa alipata taarifa ya mtu kuuza silaha kutoka kijiji cha Patimbo wilayani Kiteto. Alisema baada ya taarifa hiyo alituma askari wawili na kuweka mtego asubuhi ambao haukufanikiwa, na ilipofika saa 8 mchana walimuona mtuhumiwa huyo na kumkamata. Alisema baada ya kumkamata walielekea nyumbani kwake na kukuta familia yake kisha kufanya upekuzi ambapo walifanikiwa kukuta bastola mbili na risasi moja zilizokuwa chini ya godoro na kuzichukua kisha kuondoka nazo pamoja na mtuhumiwa huyo hadi kituo cha polisi Kibaya. Na baada ya kufikishwa mahakamani hii leo Oktoba 17 mwaka 2022, silaha hizo zilipokelewa kama vielelezo mahakamani hapo na hakimu Mosi Sasi, na mshtakiwa alipoulizwa alisema kuwa hana pingamizi juu ya vielelezo hivyo. Kwa mujibu wa mwendesha mashtaka wa polisi mahakamani hapo, alieleza kuwa mtuhumiwa anashtakiwa kwa kosa la kupatikana na silaha mbili aina ya bastola zilizotengenezwa kienyeji na risasi moja bila kuwa na kibali kinyume na sheria kifungu namba 22 kifungu kidogo cha kwanza B na kifungu kidogo cha pili ya sheria ya uhujumu uchumi iliyofanyiwa marekebisho mwaka 2019 na sheria namba 21B namba 60 kifungu kidogo cha kwanza ya sheria ya silaha sura ya 200 na mapitio ya mwaka 2019. Hivyo kesi hiyo imeahirishwa na hakimu Mosi Sasi hadi Novemba 1 mwaka 2022. Nikiripotia EATV saa 1 kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.